Mbali na hayo mtazamaji, hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imeongeza uwezo wa huduma zake za saratani kwa kupokea mashine mpya za ultrasound. Wataalamu wa afya watatumia teknolojia hii mpya katika mchakato wa kugundua saratani ambayo itaimarisha matokeo ya afya kwa jamii. Wakati wa hafla ya makabidhiano, mwenyekiti wa bodi ya KUTRRH Profesa Olive Mugenda ametangaza kuwa serikali itagharamia matibabu kwa wagonjwa wanaotumia mashine hizo kupitia mpango mpya wa bima ya afya ya jamii, akisisitiza kuwa vifaa vya ziada vitapunguza kwa kiasi kikubwa muda wa kusubiri kwa wagonjwa na kuongezeka kwa idadi ya taratibu zinazofanywa kila siku.
And we have seen a decreased number of patients who are going to India for PET scan services. Another outcome that we have found is that we are starting to see patients presenting with stage 1 and 2 cancer. When we started 3 years ago, we saw a lot of stage 3 and 4. And probably maybe we still need to study the reasons, but maybe the fact that the doctors know that there are these machines here, maybe they are encouraged to send the patients a bit earlier, because that is a phenomenon we have found that we are starting to see early cancer, and that was our aim. And this is only maybe 3 years of operation. We are hoping that in another 5 years or even 10 years, we'll be seeing a lot of patients with either without cancer or with stage 1 and 2, because of the awareness and maybe also the doctors sending patients for tests, earlier than before, just because the machines are available. And maybe by that time, other hospitals will have bought the machines, and generally we hope that we can reduce the incidences of cancer because of early diagnosis of that disease.
Na kufuatia kuongezeka